Siku ya kwanza sasa ndio hapo sasa ndio tumeanza kazi siku ya kwanza. Kwanza wakati kabla tujaanza kazi tuliona kuna nyoka mkubwa anakuja kwa kasi, yani anakuja kwa kasi, anakuja yani kama ulimi wake, yani anakuja kichwa anatembelea kiwiliwili, kichwa kimesimama, anakuja kwa upepo mkali sana, kwa sababu mzee alituambia chochote mtakachokiona mazingira haya msikimbie wala msiseme kitu chochote, kwa sababu kuna mambo makubwa sana ambayo mtayaona, yani msiogope wala kitu chochote. Akawa sasa ile nyoka alivyokuja, alivyofika tu pale, alivyofika pale kwenye ile eneo ambapo mzee ile kaburi alikuwa ameshaisambaratisha, akawa ametulia. Yule nyoka akaanza kuongea. Mfano kama mnaenda mtu kumtumia kipande ili kusudi kama afe au apate ajali au apate ajali ya kuungua na gari, yani mambo mbalimbali tu ambayo ni ya kutisha. Na ndio maana vifo vingi usione vinatokea, mtu anachomwa moto au anaanguka na gari au tu anateleza kidogo anaanguka bafuni. Usifikie eti ni nguvu ya Mungu, 98% inakuwa ni upande wa pili, upande wa kishetani. Hasa kwa hiyo tulipokuwa tunaenda kufanya mambo kama hayo, matukio yote mabaya yote, na mimi tulikuwa pamoja naye, alikuwa haniachi. Kwa ghafla ukaja kama upepo, yani kama Mungu, yani kama kwamba hebu geuka upande wa pili, geuka upande wa pili, tukakuta mwanamke mzuri sana yuko katika mti anasoma gazeti, akaanza kucheka kicheko ambacho kicheko, hivi nyie mmejiaminije kuja mpaka haya mazingira? Mnafikia hii mali mtaichukua? Mzee yuko kimya. Kwa kweli nilianza kuogopa sana.
Wewe unaanza kuogopa.
Kuogopa sana, nikasema sasa huku tunaelekea wapi? Na hapa ndio mwanzo. Sasa huku tunakoelekea.
Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini kabisa. Karibu sana katika kipindi cha Mikasa. Mara nyingi sana huwa tunakutana na watu ambao wana visa, mikasa, story, simulizi ambazo ni ngumu sana kuzisahau katika maisha yao. Na sana ni kwa sababu ya vitu ambavyo walivipitia sio vya kawaida. Kwa hiyo leo niko na mgeni hapa, niko na kaka ambaye huyu story yake ni nzito sana, sio ya kawaida, kwa sababu kwenye utafutaji wake wa maisha aliwahi kwenda sehemu akakutana na mzee, na huyo mzee akataka amfundishe mambo ya uganga, na kweli akafundishwa. Lakini pia na kwenyewe kuna vitu vingi sana ambavyo alivipitia pale, sana ni mambo ya giza ambayo hayakuwa ya kawaida. Ikafika wakati sasa huyo mzee aliwahi kuoteshwa ndoto akiwa na umri wa miaka 20, kipindi bado mdogo kabisa, lakini wakati amekutana naye yeye huyu alikuwa na miaka 60. Kipindi alivyokuwa na miaka 20 alivyooteshwa ile ndoto, ilikuwa aliambiwa kwamba sehemu fulani kuna madini ambayo yalichimbiwa na Mjerumani, na hayo madini yalikuwa yamefukiwa pamoja na watu. Kwa sasa alivyofikisha miaka 60 ndo akaigundua hiyo sehemu, sababu miaka 20 ile hakujua yako sehemu fulani, lakini alipofika miaka 60 hiyo ndo akagundua yako sehemu fulani. Sasa ikaanzishwa safari mpya ya kwenda huko kutafuta hayo madini, lakini kwenyewe pia hakukuwa kwa kawaida. Sasa walifika kule, mambo yakawa mengi sana, mambo ya kutisha. Ndugu yetu hapa akatakiwa amtoe ndugu yake sasa kafara ili waweze kufanikiwa kule. Na huyu bwana kwa sababu alikuwa amefika hatua, amepitia mambo mengi ya kutisha, akaamua tu atoke arudi sasa katika njia ya Mungu, kukimbilia kanisani aweze kuwa mtu safi. Kweli Mwanza hapa akapata kanisa, akaenda akaombewa, akawa vizuri. Lakini sasa baada ya muda, kumbe lile kanisa na lenyewe lile kanisa lina ibada za kishetani, ndo akaja akagundua sasa hivyo, ikabidi na kwenyewe sasa atoke. Kwa hiyo tuko naye hapa, ana mambo mengi sana, tutazungumza naye aweze kutueleza changamoto zote ambazo alizipitia. Kaka, habari yako?
Safi.
Kwema.
Yase kwema.
Kwa majina unafahamika kama nani?
Kwa jina nafahamika Epiphany Beckham. Ndio.
Ni mkazi wa hapa hapa?
Ni mkazi wa Biharamulo, mkazi wa Biharamulo kijiji cha Lugondo, lakini nimekulia katika shirika la masista wa Missionary of Charity Mother Teresa Rulenge Ngara. Ndio.
Okay, sawa. Sasa changamoto ya kwanza kabisa, kwanza kukutana na visanga, kuna utafutaji pale. Maana ulianzia sijui mlikuwa garage, sijui kuna kitu kikatokea pale.
Ndio. Huyu mzee chanzo cha kujuana naye ni katika utafutaji wa maisha. Nilikuwa gereji, Nilikuwa nafanya kazi geji Shinyanga. Kuna geji moja inafahamika sana kwa maarufu iko watu wa Shinyanga, inaitwa Toyota. Ni geji ya Pateli, ni dealer wa Toyota.
Ni zamani ilikuwa mpaka sasa hivi ipo?
Ipo tu mpaka sasa hivi. Ndio. Huyo mzee nilikuwa nafanya kazi pale kama fundi, tukawa tumeiba spare za magari. Nakumbuka spare tulizoiba ilikuwa ni nozzle za Land Cruiser na Itaplug.
Enzi za ujana hizo.
Enzi za ujana. Baada ya kuiba hivyo vitu na vitu baadhi ambayo nani kuna gasket vitu baadhi ambavyo vilikuwa vina thamani kwa bei ya jumla ilikuwa na thamani kama ya 1,100,000. Lakini sisi tukawa tumefanikiwa kuuza kwa 800,000. Tukampeleka gereza. Sasa
Ni kama mwaka gani hiyo?
ilikuwa mwaka 2010, 2010, 2010. Sasa baada ya kuiba hivyo vitu ikagundulika kuwa kuna vitu vimepotea. Kwa hiyo uchunguzi ukaanza kufanywa kimya kimya na viongozi. Baada ya kujua kuwa wameshajihusisha, ikajulikana sisi ndio tumevichukua. Tumevichukua. Wakawa wameanza kutuchukulia hatua, wakatuuliza, tukakataa, tukasema hamna, sisi hatujachukua kitu chochote.
Nyinyi mlikuwa wangapi?
Tulikuwa ni wawili. Kuna mimi, kuna bwana mmoja namtaja anaitwa Jose, tulikuwa mimi ina Jose. Sasa baada ya kugundulika wao na siku tuliza tukawa tumekataa, wakawa wameenda kuripoti polisi kimya kimya, sisi bila kufahamu, bila sisi kujua.
Bila nyie kujua.
Siku hiyo wakatuita ofisini. Wakati wanatuita ofisini, kumbe wameshamwandaa askari. Kama tukikataa basi wanampigia. Wakawa wametuuliza, bwana amechukua hizi mali hizi 1 2 3, sisi tukakana, tukasema hatujachukua. Baada ya kukana, wakawa wamempigia simu ya askari, akawa amekuja. Baada ya askari kuja, akawa amekaa pale. Huyo nani msimamizi wa gereji akawa ameambia, sasa mseme ukweli, kama mjachukua basi ijulikane, lakini tofauti na hiyo mnaenda polisi moja kwa moja. Na sisi kwetu tukaanza kuogopa, mimi sijawahi kukamatwa na polisi afu nimekulia katika maadili ya kidini. Je, wakija kusikia nyumbani nimeiba hivi vitu? Sasa kwa nikajawa na uoga sana. Nikasema sawa basi, kwa sababu imeshatokea mbele ya safari itakayojulikana. Sisi pale tukawa tumekana. Baada ya kukana, basi yule muhindi akawa amemwambia yule mfanyakazi ambaye alikuwa na yeye ni fundi, ndio akasema hawa wamechukua, mimi na uhakika na ushahidi upo, na wameuza bei hii na sehemu wameuzia sehemu fulani. Wakikataa sisi tunaenda moja kwa moja kwenye ile duka tunaenda nao. Sisi hapa tukaona basi hamna jinsi hapa. Sisi bado tukakataa. Baada ya kukataa basi tukapigwa pingu, basi tukaenda kituoni. Baada ya kwenda, kabla hatujafika kituoni, yule askari alikuwa ni muelewa sana. Yeye tuseme sio kumuelewa, alifanya tu kama kutusaidia tu, aituonea huruma kwa sababu jinsi ambavyo tulivyokuwa tulivyo, akatuonea huruma sana. Akaambia nyie naomba mnieleze kweli, hivi kweli mmeiba au hamjaiba? Sisi tukamweleza kweli, nikasema kweli afande, sisi tumeiba. Lakini sisi hapa tuliogopa kutamka pale kwa sababu tuliona labda kuna vitu ambavyo labda inawezekana vingetupata pale pale, lakini tunasema ukweli. Sasa akasema sasa hii hapa kesi nikishawafikisha, kwa hiyo mnaweza mkapoteza vyote, mnaweza mkafungwa pia mkaweza mkapoteza kazi au vyote kwa pamoja. Sasa mimi cha muhimu kitu kimoja mimi nafanya kuwasaidia. Mimi tu nawafungua ipingu, nyie nendeni. Huyo mkuu wa gereji yenu nitampigia simu, nitasema nimewaachia, nimewafikisha kituoni, wamekiri. Baada ya kukiri kosa, basi mimi nimewachia. Kwa hiyo kesho nitakuja hapo kazini, kama ni kukubali malipo gharama hivyo vitu kulipa, basi sawa, ndio mambo mengine yatajulikana.
Waliwasaidia sana sasa.
Haitusaidia kwa kiasi kubwa sana sana. Sasa baada ya hapo ya kutuachia, hatukupita gereji tena hapo, tukaenda moja kwa moja nyumbani. Yule mwenzangu akaniambia kuna mahali kuna mganga, hii kesi ni mbaya itatumaliza. Alafu sasa nyumbani wakijua tumekulia katika maadili mazuri ya dini tangu tukiwa mdogo tumeelewa vizuri, alafu kweli shirika kweli lije lisikie hawa vijana wetu wamefanya jambo hili,
Itakuwa ni aibu.
itakuwa ni aibu kubwa sana. Basi akatuambia kuna sehemu kuna mganga, nikasema poa, kama kuna mganga sawa.
Kama kuna mganga sawa, twende. Ni kweli mida ya jioni tukafika kwa huyo mzee.
Ni huko huko Shinyanga
Yuko Shinyanga maeneo ya Ndembezi. Ndembezi, maeneo ya Ndembezi. Huyo mzee ni maarufu sana, lakini kwa baadaye nitamtaja kwa baadaye, lakini mwishoni kadri naenda nitamtaja jina. Watu wengi ni maarufu sana kwa Shinyanga. Sawa. Akawa ameangalia kwenye ramani zake. Kwenye ramani, yani ramani akaanza kutupigia ramli. Kutupigia ramli akamwambia hii kesi, yani kwanza ni Mungu tu ndiye aliyowasaidia. Yani mlikuwa mnafungwa miaka 10 jela. Sasa tukasema mzee, basi ndio hivyo sisi bana, sisi tunaomba tusaidie. Unaona, uwe kesi yote kabisa, kesi yani ishe, yani kusitokee kitu chochote. Akasema sasa hii hapa kazi ni kazi ndogo sana hii. Akasema sasa mimi nitawasaidia. Basi akaanza kutengenezea dawa. Hakutuambia gharama. Hakutuambia gharama yoyote. Akaanza kutengenezea, akaanza kutengenezea, akaanza kutengenezea. Baada ya kutengeneza vitu mbalimbali hivyo fika kama saa 7 hivi akatupeleka makaburini.
makaburini, 7 mchana
Makaburini usiku saa 7 usiku akatupeleka makaburini. Yaani lengo kutupeleka makaburini ni yani katika ulimwengu wa roho ni kuchukua ile kesi na kuizika makaburini. Unajua kilicholala makaburini akinyanyuke, yani ikimekufa moja kwa moja.
akinyanyuki.
Kwa hiyo ile kesi tukaitengenezea mazingira, akatengenezea mazingira yeye akaipeleka makaburini. Kuna mambo mengi ambayo yalifanyika, ambayo mengi hiyo kesi yani ni mambo ya ajabu sana ambayo yalifanyika pale.
Sasa uzuri wa story kama hivi tunapiga story hivi, utuelezee step by step kama alifika pale akafanya hiki akafanya hiki akafanya hiki,
Pale kuna dawa moja ambayo alikuwa ameshaichukua ambayo ipo kwenye kuna vivi mkuki vidogo alikuwa ameshaipaka paka kwenye vivi mkuki vidogo. Hivyo fika kwenye kaburi, akatamka maneno akasema, jinsi hii kesi kuanzia sasa hii hapa kesi, jinsi kama wewe marehemu uliolala hapa na hii kesi ninaizika, isiendelee tena, kusitokee kitu chochote cha kuwabuguzi hawa vijana. Kama ametaja majina, naomba kuanzia saa hii akameomba mizimu ya pale, akameomba na mizimu yake upande wao, upande wa baba, akaambia ninaizika kuanzia saa hii, asisumbue kitu chochote na maisha yao yaweze kubadilika, yawe ni maisha mazuri, waendelee, kusitokee kitu chochote cha kuwasumbua. Haya, kwa hiyo baada ya hapo tukawa akatuambia ile kaburi ilikuwa juu kuna majani majani, akatuambia tuiname itung'ate nyasi moja kila mmoja, yani unaikata nyasi kwa mdomo.
kila mmoja
Basi tukafanya hivyo, mimi nikakata ile nyasi kwa mdomo. Basi kwa sababu na yule mwenzangu akasema hii nyasi asubuhi mtakapoenda kazini, yani kabla hujafika kwenye ule mlango, iweke mdomoni hiyo nyasi,
mdomoni mwenu.
mdomoni mwenu. Utakapofika pale wasalimieni tu vizuri tu, wasalimie viongozi wenu wote vizuri. Basi mkishamaliza basi kale kajani mtoke muda wote hapo hapo, uende katika njia panda, uteme ile nyasi njia panda. Ukishatema hiyo nyasi njia panda, basi unaweza kurudi kazini ukaendelea na mambo mengine. Kweli tukafanikiwa kufanya hivyo. Asubuhi yake kwa kweli nashukuru tulifanikiwa kwa 100%.
Unamaanisha nini kusema mlifanikiwa kwa 100%? Nini kilitokea?
Yaani baada ya kufanya vile, tangia siku hiyo hatukusikia huyo manager, huyo mkusamizi wa gereji wala polisi anayetuuliza jameni, hivi zile spare mlizipeleka wapi? Mlifanya, yani kesi ikawa imekufa moja kwa moja, yani hakuna hata mtu wa kuuliza, yani hata kugusia hata kidogo. Hivi zile spare ilikuwaje?
Hakuna aliyeuliza.
Hakuna hata uliza hata mmoja, wala hata huyo polisi akukanyaga tena, wala hata kupiga simu, hata huyo mwindi akupiga simu moja kwa moja. Kwa hiyo spare zilikuwa kwa kweli, kwa sisi tukawa tuna sasa, sisi hiyo pesa ni kubwa sana. Unajua spare za Toyota zina bei kubwa sana. Si, yani hiyo kama 1,500,000 unaweza kuambia hata milioni 3, kumbe kutokana na bei ya vitu vyao vilivyo juu. Sasa tukawa tunajiuliza, sasa hapa tungefanya. Lakini kwa bahati nzuri hasa kwa kweli tangia siku hiyo, yani ujifikiri, yani hakuna tetesi yoyote. Hata kuna yule kiongozi wetu yule ambaye alikuwa ni fundi, ambaye ni fundi mwenzetu, Ndio alikuwa ni kelele, ndio alikuwa anafuatilia kila kitu, ndio kama ametumwa kila kitu na huyo msimamizi wa gereji ndio akafuatilia, ndio akapata udhibitisho kila kitu. Lakini na yeye alifunga mdomo.
Hakuna aliongea.
Kwanza tulianza kuogopeka.
Watu walianza kuogopa.
Kuogopa sana, yani walianza kutuogopa kuanzia saa hiyo, tukapata heshima kubwa sana, yani wakawa yani kila kitu ilikuwa ni Beckham Beckham Beckham, yani kila kitu yani kashangaa yule aliyokuwa anapendwa akawa chini.
Wewe ukaanza kupendwa sasa.
Mimi nikaanza kupendwa na yule mwenzangu. Sema tu mimi kwenye kiwango cha ufundi nilikuwa juu. Yeye yule mwenzangu alikuwa chini. Lakini mimi ndo nikaanza kuwa juu. Sasa nikawa napendwa kila kitu kitokea, kama gari kija ina tatizo kubwa mimi tunaenda. Sasa kwa ndio maisha kama hivi, ndio chanzo cha kujuana na huyo mzee. Baada ya hapo kesho yake hatukurudi, yani kesho yake baada ya kufanikiwa hiyo, kesho yake ilikuwa mida kama ya Jumamosi, tumefunga mapema, tukawa tumeenda kwa huyo mzee, tukawa tumempelekea zawadi.
Anyie.
Tukampelekea zawadi. Nakumbuka nilimpelekea kanzu, nienda nikanunua kanzu.
Ni Muislamu?
Ni Muislamu. Alikuwa Mkristo, akabadilisha dini.
Kabla hamjakutana naye.
Alikuwa kabla, yani mimi tumekutana naye ameshakuwa ni Muislamu. Tukampelekea zawadi akafurahi sana, kwa sababu mwanzo hakutuambia bei. Sasa sisi wenyewe tukaona tumeguswa sana. Basi tukaona
Kwa sasa mnisubiri kidogo. Ina maana nyinyi mpaka nafika na wafanyia vitu vyote hivyo. Hajawaambia bei mpaka mnaondoka.
hajatuambia bei. Hajatuambia bei. Sema tu labda yule kijana alikuwa anafahamiana naye kabla ya, lakini sio sana, alikuwa anafahamiana naye kidogo. Lakini sisi hakutuambia bei yoyote kabisa yani, na ni tofauti kabisa, hata sisi wenyewe tulishangaa. Tufikia labda tufikia tuambia, lakini kwa baadaye ndio kwa baadaye sisi wenyewe tukajiongeza. Wala kutuambia bei yoyote, sijui mtaleta nini, hamna. Sasa baada ya hivyo basi tukawa tumepeleka hiyo zawadi ile, nikawa nimetoa shilingi 30,000 na yule rafiki yangu akatoa shilingi 30,000. Tukawa tumempelekea mzee na hiyo kanzu. Mimi nimpelekea kanzu, lakini mwenzangu alipeleka tu shilingi 30,000. Kwa hiyo mzee akafurahi sana, akatupokea vizuri sana. Akatupeleka kwenye kilinge.
Akawapenda.
Akatupeleka kwenye kilinge, akawaita sasa hao majini wake sasa. Hao majini wake sasa hao. Kuna majini, kuna majini alikuwa nao kama 6 hivi. Alikuwa na Kilanga, Nyalwanga, Msilanga na Mzilanga. Walikuwa hapo ndio nilikuwa nafahamu kwa majina. Alikuwa kuna Makata kiongozi wao mkuu. Sasa kwa hiyo baada ya kuingia kwenye kilinge akamemuita huyo jini huyo sasa, huyo jini huyo Makata akawa amekuja kwa njia, yani kwa njia yani inaonekana yani akaja kwa njia ikupitia yeye yule mzee, akamepandisha mashetani, anakuwa sio yeye, yani anaonekana kama ni binadamu lakini kumbe sio binadamu, ameshabadilika ni umbile ya jini.
Umbile la jini au umbile la mtu, ila ile sauti inayotoka kumbe anaongea jini.
Yani ile sauti inatoka yule mwenye mzee, lakini sauti inatoka ni ya jini.
Ila mwili ni wa yule mzee.
Akame huyo jini akametuambia ase ipoleni sana, lakini ongeleni kweli, sisi tuliwasaidia sana, tuliona jinsi mnavyozidi kwenda, mnaweza kuwa mnaenda kuharibikiwa maisha. Sasa tunashukuru sana kwa kumletea baba yetu hii hapa zawadi, tunashukuru sana. Tunashukuru sana. Tukawa tumekabidhi pale, akamwambia basi hakuna kitu kitatokea tena, nyie mtakuwa mabilionea. Tukaanza sasa kupigiwa ramli sasa tena sasa.
Akasema mtakuwa mabilionea.
Mtakuja kuwa mabilionea, mtakuja kuwa nyie ni matajiri makubwa, nyota zenu ni kubwa sana, mtakuja kuwa ni matajiri wakubwa sana. Nikasema nani, nikamwambia sawa nani, sawa, ni vizuri sisi tunapenda umaskini, sisi haufai. Sasa basi sasa kuna damu mtapewa za kuoga, lakini msichoke kuja hapa hapa, mfanye kama nyumbani. Basi tukawa tumekabidhi vile vitu, tukawa tumekaa, yule mzee akawa amerudi katika hali yake. Basi tukaendelea na shughuli nyingine pale za kumsaidia saidia siku hiyo. Ilivyofika mida ya usiku tukawa tumeenda kwenye makazi yetu tunapoishi. Sawa. Sasa baada ya hapo sasa ndio tukaanza kuwa marafiki na yule mzee. Tukamuona kuwa ndio yeye, hakuna kitu chochote anachoshindwa. Kwa tukaanza kuwa marafiki sana. Sasa baada ya hapo nilikuwa naendelea na shughuli zangu za gereji, baada ya kuendelea shughuli zangu gereji, lakini kama siku niko nyumbani sina kazi na inaenda kwa huyo mzee namsaidia kazi mbalimbali. Sasa ikafikia kipindi sasa yule mzee akawa sasa mimi ni tegemezi. Unajua yule mzee alikuwa na watoto, wengi sana na wajukuu. Lakini alifikia kipindi akatamka maneno, akamwambia, wewe kijana, nimekupenda katika vijana wangu wote.
Hakuna kijana kama wewe. Kwanza ningepata kijana kama wewe ningefurahi sana, lakini yani ningezaa mtoto mwenye akili kama ya kwako na muelewa kama wewe, ingependeza sana, lakini basi hamna shida, hakuna kichwa. Akamwambia niko kuanzia sasa leo wewe ndio utakuwa ni mlisi wangu
Mrithi wa nini?
wa uganga, yani mlisi wa kazi zake.
Kazi zake hizo.
Kwa hiyo baada ya kutamkia maneno hayo, kwa hiyo akaniambia uwe una kichwa chepesi. Nikamwambia sawa. Akaanza kunifundisha sasa dawa.
Alivyokuambia vile wewe ulikubaliana na hiyo.
Kwa kweli nilikubali. Yani
Lakini wewe ulikuwa umetoka kwenye, umesema kwenye taasisi ya nini?
kwenye shirika la masista, yani mission, yani sema kwa jumla mimi nimekulia mission. Nimekulia mission, yani nimekulia kanisani nikiwa na miaka kama mitano, yani wamenichukua nikiwa na miaka 5. Mpaka sasa hivi bado niko mikononi mwao, pani kama nyumba, ni wazazi wangu wa kiroho. Nikipata shida wananisaidia kwa mambo mengi. Lakini nikajikuta nimekubaliana nayo.
Hiyo kwenye kukubali, ulikuwa ni wewe au mzee kuna namna alifanya dawa ili wewe ukubali?
Yani hapo ni mimi tu mwenyewe nilikuwa hapana, ni mimi mwenyewe kutokana na jinsi nilivyokuwa nimeshaona kazi ya uganga ni nzuri, akiangalia pale anaishi maisha mazuri. Nikiangalia lolote unalolitaka, lolote unalolitaka, afu na mimi hivyo kama nitamanisha mtakuwa mabilionea.
Na alivyosema mtakuwa mabilionea.
Mara kwanza nikasema sawa, itakuwa ni vizuri sana. Basi mimi nikawa nimekubali, nikasema sawa sawa tu, hamna shida. Kwa hiyo mzee akaanza kunifundisha sadawa. Yaani kunifundisha ninapotoka kazini kwenye shughuli zangu, napokuja pale kama ni jioni. Kwa hiyo wakati mwingine nafanya kazi mpaka nalala pale, asubuhi ndo naamkia kazini. Kwa hiyo nikafikia kipindi kuna kazi nyingine mzee akawa hazifanyi yeye. Mgonjwa anakuja anamwambia babu bwana huyu hapa anaumwa tatizo hili na hili na hili na hili na hili. Hebu mtengenezee dawa, hebu nenda katafute dawa sehemu fulani. Nenda katafute dawa sehemu fulani, hebu nenda kamchemshie, namfanyia hivyo. Akishafika hapo kama ni sehemu pa kwenda kutoa mikosi, mnaenda makaburini, mnaenda naye. Mfano kama mnaenda mtu kumtumia kipande ili kusudi kama afe au apate ajali au apate ajali ya kuungua na gari, yani mambo mbalimbali tu ambayo ni ya kutisha. Na ndio maana vifo vingi usione vinatokea, mtu anachomwa moto au anaanguka na gari au tu anateleza kidogo anaanguka bafuni. Usifikie eti ni nguvu ya Mungu, 98% inakuwa ni upande wa pili, upande wa kishetani. Hasa kwa hiyo tulipokuwa tunaenda kufanya mambo kama hayo, matukio yote mabaya yote, na mimi tulikuwa pamoja naye, alikuwa haniachi.
Okay, sawa. Sasa nikuombe kitu kimoja, kwa sababu kama hivi leo tunazungumza, maana yake tayari upo katika, ushaachana na hivyo vitu. Sasa hivi uko sehemu salama. Na watu zaidi wanapenda wajifunze kitu. Kwa hiyo sisi pia tutafurahi endapo utakuwa huachi kitu. Unatuelezea kila kitu bila kuacha. Kwa mfano kwenye kumbukumbu ya hayo matukio ambayo mlikuwa mnaenda kule, labda mtu kabla kaja anataka afanye kitu fulani asababisha ajali au amue mtu fulani, tulisema kumbukumbu ya matukio ambayo alikuja mtu kadhaa pale akataka afanye hiki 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 hiki.
Mfano kama tukio moja, yapo matukio mengi, lakini nitasema kwa kubwa.
Yale makubwa makubwa yale.
Kuna tukio moja ambalo sintakuja kulisahau. Kuna kijana mmoja alikuja ameibiwa simu. Baada ya kuja ameibiwa simu, akaja pale kwa yule mzee, akawa amemwambia, akaambia mimi nimeibiwa simu. Mzee akapiga ramli, akaambiwa aliyomwibia hiyo simu.
Mzee akawa amemuona.
Akamemuona katika kupiga ramli, akamemtaja na jina mpaka jina, akamwambia ni huyu. Akashangaa sana, sema yani huyu mtu anifanyia hivi, afu huyu alishataka kunifukuzisha kazi, alishawahi kunifanyia mambo ambayo ni mengi. Hapana, sikubali.
Walikuwa wanafahamiana yeye na huyo mwizi, na maana
Wanafahamiana naye, yani ameshamsumbua sana. Mzee akamwambia, kwa hiyo wewe unataka nini? Akamwambia, yani mimi kama ni kufa afe tu. Okay, kufa sawa, hamna shida. Akamwambia sasa una hela? Akamwambia mimi mzee bwana, mimi naomba unitengenezee bwana dawa mimi kama. Nikamwambia hamna, hii hapa ni kazi kubwa. Akamwambia sasa kama nataka, akamwambia itafuta sanda, kipande cha sanda ya maiti. Akamwambia kama unaweza kukipata wewe njoo hapa, alafu kuna mambo mengine mimi nitakuelekeza. Yule bwana kwa kweli Alifanikiwa kupata kile kipande, sijui kutokana na maongezi yake anasema alienda huko space. Unajua hela iko sana mbele, ukitaka chochote
Unaongea unakipata chochote unachotaka.
kama una hela. Akafanikisha kama ikileta pale. Baada ya kuleta pale akametengeneza kuna dawa fulani, kuna udongo fulani, udongo wa huu udongo wenye vichuguu, hiki kichuguu chenye tundu. Kuna vichuguu vya unakuta kina tundu. Kwa hiyo akawa amechukua ule udongo, akawa ametafuta na kuna haya mamejusi mekundu haya.
Kama lililopita hapa muda si mrefu.
Sawa kama hilo hilo. Kwa wengine wanaita goma mli, wengine mimi sijua, wengine wana majina yao.
Nafikiri kila sehemu kulingana na sehemu husika wanakuwa na majina tofauti.
Lile pale akawa amelichukua.
Vyote aliagiza mzee.
Vyote aliagiza. Yale pale mjusi ni mengi. Kaka amechukuliwa ule udongo ule ukachukuliwa ukabumbwa kama mdoli, ukawa umebumbwa. Baada ya kubumbwa kama mdoli, ukawa umechukua kile kipande cha sanda, kile kisanda akawa amefungwa, ikawa kimefungwa, akawa yani ule mdoli ukafungwa kile kipande cha sanda. Baada ya hapo akatengeneza kuna dawa nyingine inaitwa kitachangwa. Kitachangwa kwa upande wa Wasukuma wanaijua sana hiyo dawa.
Ni ya miti shamba.
Shamba wanaijua sana, ni adimu sana kupatikana sana sana, ni adimu. Akame kipaka kile. Sasa yule akamuuliza swali moja. Sasa tumeshatengeneza, huyu unataka afe kifo gani?
Akamuuliza.
Akamuuliza. Kwanza agongwe na gari, afe kwa kifo cha moto, afe kwa kifo gani? Au ghafla. Yule bwana akamwambia nataka afe kwa kifo cha moto,
Yaani aungue na moto.
aungue na moto. Akasema sawa. Sasa kama ni kuungua na moto hamna shida. Basi kuna mambo mengine akawa amechukua, nikosea sorry. Alikuwa amechukua akachukua na kitambaa chekundu. Hapo ameshakifungisha sanda, kipande cha sanda akawa amechukua na chekundu akawa amevilingisha katika ile eneo. Usiku sasa, usiku mida saa 8 ndio tukawa tumeenda maeneo ya makaburi. Bahati nzuri pale alipokuwa pale ni karibu na makaburi.
Huyo karibu mzee anapokaa kuna makaburi karibu.
Kuna makaburi karibu. Kwa hiyo sio mbali sana, ni kama mita kama ni kama kilomita 1 hivi, sio mbali sana, kama kilomita 1. Tukawa tumeenda naye na huyo tukio, tukawa tumeenda na kiberiti, akawa ametamka yale maneno, akamwambia, akawa ameomba ile nguvu nani, akawa ameomba pale kupitia ile kaburi, akachukua tu kaburi. Yes, sijajua kuna alikuwa tu yeye mwenyewe analenga kaburi hili moja, anaenda pale kwenye kaburi pale,
Siku zote analenga kaburi moja. Dawa zake zote anazofanyia kama zinahitaji kaburi analenga kaburi moja.
kaburi moja. Kwa hiyo akawa amechimba kidogo, akawa amekizika kile kinani, kile kimdolo, akawa amekizika, akawa ametamka jinsi wewe, jinsi, akataja na jina lake, wewe fulani bin fulani nakuleta hapa, jinsi alivyolala huyu marehemu, na wewe naomba ulale hivi hivi.
Hicho kimdoli. Hayo maneno anatamka babu au huyo kijana.
Babu akamwambia jinsi huyu marehemu alivyolala.
Lakini huyo kijana yupo.
Yupo ndio tuko naye. Baada ya kumaliza hapo akachukua sasa, yani akakifukia, yani akachimba akakifukia, basi kama hizo akachukua yule nani, yule mjusi, yule mjusi. Sasa alikuwa amesema afe kwa nani, afe tu kwa moto. Akawa amechukua majani akalaza pale juu ya kaburi. Akamwambia jinsi huyu atakavyolala, wewe moto, wewe moto ndio uwe chanzo cha huyu mtu aliyolala humu. Sasa pale tukatumeta majani pale, tukakilaza kile kinani, kile kimjusi.
Yusa alikuwa amekufa.
Alikuwa ameshakufa ndio. Tukawa tumevungisha kitambaa chekundu na yeye, hapo kuna sindano tukawa tumemchoma juu. So yeye mzee ndio kama amemchoma juu. Kwa hiyo tukaweka majani pale, tukawasha moto. Kuwasha moto akaanza kuungua. Yaani anawasha moto huku tunalia. Yaani kama yani akasema mtakapomchoma mnachoma huku mnalia.
Nyie mnalia.
Tunalia kabisa kama unavyo ona, kama ile ya kwekti, kama ile mnahuzunika. Baada ya hapo sote, baada ya hapo alikuwa ameshatuambia tukishamaliza moja kwa moja ni kuondoka, hakuna kugeuka nyuma. Hakuna kugeuka nyuma, sawa. Tukawa tumefanikiwa hivyo, tukawa tumechoma, tukawa tumeondoka. Baada ya kufika nyumbani, basi usiku ulikuwa umeenda, Hatukuweza kuondoka, tukalala pale pale mpaka asubuhi. Mimi nikaenda na shughuli zangu, yule aliyokuwa anatengeneza dawa akawa ameondoka. Ndani ya siku 3 yule bwana alikufa kifo kile kile cha moto, ndio.
Cha moto.
Kuna mahali alipita, kumbe kuna mahali alipita wakapiga mwano ya mwizi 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 mwizi. Wakanani wanakuja kumchoma. Akamwambia mbona sio huyu, ameshakufa ameshachoma moto. Mbona sasa sio huyu mliomuua sasa huyu? Wakaanza kushangaa pale, bwana basi ikawa ina jinsi akawa amechoma moto sasa kifo cha moto.